Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, kama unavyoelewa kwamba siku chache zilizopita tulishuhudia Diamond akiwa anafanya practice. Unajua kwamba wanasemaga kwamba practice make perfect. Sasa Diamond Platnumz bwana alikuwa anafanya practice kwa ajili ya show zake za Retro Tour ambazo atakuwa anazunguka katika mikoa baadhi nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya promotion ya kipindi cha season 2 cha Good Morning cha pale Wasafi FM. Sasa Diamond Platnumz bwana akawa anajiandaa kwa ajili ya show hizo kwa sababu atakuwa na perform live. Kwa hivyo basi moja kwa moja akawa anafanya mazoezi, anafanya rehearsal bwana, ambapo jambo hilo liliwavutia watu wengi sana wakiwa wanaona kwamba sasa hivi Diamond, japokuwa watu wengi sana huwaga wanamsema kwamba sio mkali wa live performance kama wasanii wengine, lakini still kwa this time around, kwa effort ambayo ameiweka na jinsi ambavyo alivyojituma na kujitoa katika hii practice ambayo alikuwa anafanya, watu wamesifia kwamba Diamond amefanya poa sana na sasa hivi amejipanga kweli kweli katika tour yake hiyo ya Retro Tour, na amededicate time yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa ladha bora, anatoa burudani kali katika performance live. So Diamond bwana alikuwa akiimba nyimbo zake, hebu sikiliza kama hii.
Toujours l'amour ebanaka ne fait oh papi.
Aha. So katika nyimbo kama hii bwana, watu wengi sana wametokea kumsifia. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, kwa live hii leo naongea na Diamond tuongeze kiingilio huko Mwanza. I say, yani sio kweli, wana Mwanza mna bahati sana. Yani kuna watu wamependezwa na the way ambavyo Diamond alivyokuwa na practice kuimba live. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba katika swala hilo ni kama vile Diamond anaanza kulimaster kwa kasi sana swala zima la kuimba live na yani live performance na band. Lakini sio tu hao peke yake, pia vile vile hata kiongozi Msigwa bwana, huyu ni msemaji mkuu wa serikali, na yeye pia amevutiwa kweli kweli na live performance, live band ambayo Diamond alikuwa akiimba. Mheshimiwa Msigwa bwana akasema kwamba bwana ni balaa, mwambie jirani yako acha kufananisha viwango vya Tanzania na vitu vya ajabu. Umeona bwana, huyo ni mheshimiwa, huyu ni msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ameonyesha kufurahishwa na live band performance ya msanii Diamond Platnumz ambayo amechapisha posti yake na pia vile vile masaa kadhaa yaliyopita akiwa katika maandalizi ya show yake ambayo alikuwa anaenda kuifanya mnamo huko mkoani Mwanza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake Gerson Msigwa ni kwamba alichapisha ujumbe huo na kumsifia Diamond Platnumz. Lakini upande wa pili bwana Mwijaku yeye akaja na mtazamo tofauti kidogo kwa upande wake. Yeye bwana akaikandia kweli kweli show ya Diamond Platnumz wakati ana perform, akasema kwamba bwana alikuwa na katika yale mazoezi ambayo Diamond alikuwa anafanya ya kuperform, Mwijaku bwana amekuja amesema kwamba bwana ile ilikuwa ni auto tune. Umeona bwana, yani ni effects amekuwa ameziweka mule ndani. Kwa hiyo Mwijaku yeye akaja akamponda kweli kweli.
Mwambino jinsi anatumia sound effect na sisi tunamuonyesha kwa sound effect inafanya kazi. Twende hiyo. Pesa kucha kidogo, pesa kucha kidogo. Nasi kama kitai, nasi kama kitai mama yake. Pesa kucha kidogo, pesa kucha kidogo yake. Asu, pesa ingekuwa nguo ningekuwa zima, uwe nayo hadi milele. Anaina mako. Kazi kama kitai.
Yeah, so kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba ile bwana ni sound effect bwana, sio kwamba eti Diamond ana uwezo mkubwa sana wa kuimba live. Lakini kuishia hapo akarekodi tena video nyingine akiwa analizungumzia swala hilo hilo.
Mwambino bwana ana utoto mwingi sana, ana utoto mwingi sana. Kenda kurekodi live katia mi sound effect mingi, yani alimradi tu ushindane na Alikiba. Ndugu yangu, acha utoto. Alikiba humwezi. Alikiba akiwa anafanya mazoezi hatii sound effect.
Umejaza ma sound effect kibao, ili mradi uonekane unaimba live, ili mradi uonekane unaweza ukashindana na Alikiba. Punguza huo upumbavu ndugu yangu, wale kushauri, hebu jaribu kutafuta watu ambao watakuongoza katika jambo. Usishindane na mtu kama Alikiba kwenye kuimba live, Mwambino. Usishindane na Alikiba, toa sound effect hizo ulizokuwa unaimba nazo live, alafu tukupe mic uimbe live. Eti ushindane na Alikiba. Wewe unajisumbua. Walishindwa vigogo hao watu wa Marekani kina Arakeli walishindwa, walinyosha mkono kwa Alikiba. Umeenda kujaza mi sound effect na kanzu lako leusi kama mchawi, kama mganga. Punguza huo upumbavu, huwezi kushindana na Alikiba. Alikiba ni kama tsunami.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini baada ya MWIJAKU bwana kusema hayo ni kwamba Diamond bwana akaja kumjibu Diamond bwana akaja akamjibu MWIJAKU kwenye show yake live huko Mwanza.
Nimepost clip yangu mwenyewe najiimbia, wakasema AI. Walikodie, walikodie.
Kwa hilo bwana lilikuwa ni jibu kwa MWIJAKU, ni kwamba Diamond bwana wakati anaimba bwana ni kwamba ikabidi bwana kama vile kwa namna moja au nyingine amjibu MWIJAKU, maana MWIJAKU bwana alikuwa amemkalia kooni akisema kwamba alikuwa anaimba kwa kutumia sound effect.
Walikodie, walikodie.
Kwa hiyo sasa baada ya MWIJAKU kumjibu MWIJAKU live wakati anaimba kwamba warekodieni sasa muwaonyeshe waseme tena hii ni AI au ni sound effect, ni kwamba moja kwa moja MWIJAKU naye pia amekuja kumjibu Diamond kwa mara nyingine.
Vibaraka. Ila Mwambino mpumbavu, eti walikodie, walikodie kina nani? Kina dada walikodie. Show nataja taja majina tu. Watu wangu wa Mwanza, Mwanza imba, unataja majina. Mara anaitwa Abigail Raha utamu wa Jamal, mara anaitwa Masha Love. Ndugu yangu mziki sio kuapa useme kila mtu anajua. Mziki sio kuapa na ule tena, mziki sio kuapa useme kila mtu anajua. Mziki sio shumizi au underwear kila mwanamke lazima avae. Wewe endelea kuimba back vocal. Sikiliza live yako na live ulioimba siku ile. Hapo kidogo umejaribu kupunguza auto tune. Umetoa na sound effect umetoa. Ndio kidogo, lakini kwa mbinde sana. Bado back vocal amekusaidia. Ungetoa back vocal. Unawekaje back vocal kwenye live? Imba mwenyewe, usitumie back vocal. Wewe vipi ndugu yangu? Eti wao warekodie, warekodie kina nani? Warekodie kina nani? Kwenye swala la live bado unataja taja majina tu kwa mistari sio na vina. Vibaraka Mwambino, mnakaa mnadanganya eti Mwambino kapiga show mpaka asubuhi. Show apige mpaka asubuhi. Show imekatika umeme masaa 4. Tazama clip hiyo. Show imekatika umeme masaa 4. Mmesimama mmekaa masaa 4 ndio umeme unarudi, unasema umeanza kupiga show saa 10. Si lazima ufike saa 12 watu wafidie muda wao. Acheni uongo nyie, tuna taarifa nyingi sana. Wapumbavu. Vibaraka.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.